Kwa namna ya pekee kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kabisa kwa Tulia Trust Fund. Kwa kweli Tulia wamekuwa ni taasisi ya msaada sana kwa jiji la Mbeya, na nadhani wao walivyoamua kuja kukaa Mbeya hapa hawakukosea. Ni kwa sababu wameona kwa kweli tuna mahitaji makubwa, na kimsingi wamekuwa na sisi kama jiji na wananchi wetu kwa ujumla kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo mbalimbali na kwenye sekta ya afya tu. Kwa mfano kama daktari alivyotoka kuzungumza hapa, wanatusaidia kwenye kila eneo kwa ujumla wake. Tuko leo kwenye hili swala la vitambulisho vya bima ya afya ya jamii ambalo ni la muhimu sana na ni agizo la serikali na ni kitu kizuri sana kwa wananchi wetu kwa ujumla wake, ili waweze kupata huduma za afya kwa urahisi na kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa Tulia Trust Fund kwa msaada huu mkubwa. Watu 300, kaya 370 si haba. Ukizidisha mara sita ambao ni maximum utapata ni kama watu 2100. Ni watu wengi wamejitahidi. Na mimi niombe kwa mmoja wetu huu tuwapongeze sana wenzetu kwa kuwapigia makofi kwa hili ambalo wametufanyia. Tunawashukuru sana. Lakini pia sio kwenye afya tu. Tulia Trust kama nilivyotoka kuzungumza wamekuwa wakitusaidia katika maeneo mengi. Kwenye eneo swala la elimu, kuboresha vyoo kwa mfano, madawati, madarasa. Tulia Trust wametusaidia sana. Na ni kweli tunawashukuru sana, na tuseme bado tunawahitaji sana kwenye hayo maeneo pia, kwa sababu tuna upungufu mkubwa. Kwenye shule za msingi tu tuna upungufu wa madawati zaidi ya 15,000 hivi. Kwa hiyo ni upungufu mkubwa na kwenye madarasa. Na tuna imani kwamba hamtatuchoka, wenzetu watulie. Na tutaomba utufikishie hizi salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mwenyewe. Na kwa namna ya pekee kabisa tuwashukuru sana wenzetu waandishi wa habari ambao mmekuwa na sisi katika jiji la Mbeya na hasa katika tukio hili. Mmetusaidia sana kupeleka ujumbe kwa jamii juu ya umuhimu na masuala ya elimu mbalimbali hasa kwenye upande wa afya. Tunawashukuru sana na tunawaomba muendelee kutushika mkono. Nafahamu kuna wenzetu wa TBC, kuna Harubu, lakini na redio zingine. Tukio likitokea tu kama tunataka kutoa elimu basi ni mara moja linakwenda. Tunawashukuru sana pia kwa jinsi tunaofanya kazi kwa pamoja, kwa sababu bila nyinyi habari haziwezi kuwafikia wananchi wetu kwenye eneo lolote lile. Tunawashukuru sana. Lakini nitoe rai kwa wananchi kupitia kwenye tukio hili la leo, kwamba wenzetu Tulia wametuonyesha njia kwa ujumla wake kwa kutoa hizi kulipia kaya hizo 370. Kwa hiyo mimi nitoe rai, sisi tuliokuwa tumepata hivi vitambulisho hapo kupitia Tulia Trust, basi tuende tukawe mabalozi kwa wenzetu wengine. Faida tutakazokuwa tunazipata kutokana na kuwa na hivi vitambulisho na hizi kadi za bima ya afya, basi tukawahamasishe na wengine. Na imani kama nilivyotoka kuzungumza ni kaya 370, na kwenye jiji zima sasa hivi tumeshaandikisha kaya karibia 580 na kitu hivi. Kwa hiyo bado kuna kundi kubwa na ambao tunaishi nao kwenye maeneo yetu. Tuombe mwende mkawe mabalozi kuwaelimisha wenzetu. Tunatoa rai, Tulia ni mmoja kati ya taasisi nyingi ambazo zipo kwenye jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake. Tunawashukuru sana wenzetu wa Tulia, lakini tuna imani wapo wengine na wana uwezo, na tunawaomba sana waweze pia kujitokeza. Wenzetu Tulia wametusaidia kaya hizi 370 na tuna imani wataendelea kutusaidia. Lakini kama watatokea wengine, na mimi nitoe rai kabisa kabisa, wengine wajitokeze. Ukiweza sio lazima utoe usaidie kaya 370 kama za Tulia. Ukiweza hata kaya mbili, ukijitolea kwenye kaya 3, 5, zote zile ambazo umeguswa nazo, itakuwa ni jambo la heri kabisa na itasaidia kutoa hizo huduma za afya na upatikanaji wake kwa ujumla kwa watu wengi zaidi katika jiji la Mbeya. Baada ya kusema hayo, itosha tu kusema tunawashukuru sana Tulia Trust na tuna imani tutaendelea kuwa na ninyi katika masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi.
Hasa masuala ya afya katika jiji la Mbeya.